Wakiona kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya ya kuokoa watu na kuwafungua watu.
I think those who are the followers of this social media, they have seen the work of God.
Nimekuwepo kule Tunduma mpakani mwa Zambia.
I have been there in Tunduma at the border of Zambia and Tanzania.
Namshukuru Mungu ameokoa sana na kuponya sana.
I thank God He has done huge miracles. I saved and healed many people.
Nashukuru sana kwa maombi yenu.
I thank much for your prayers.
Lakini bado kazi inaendelea.
But still the work of God is going on.
Jamani, ya Mungu sio kazi nyingine.
The work of God is not another work.
Ndio niliyopewa.
That's what I was given.
Kwa hiyo wiki hii nitakuwa Masasi, nahitaji maombi yenu kwa ajili ya huduma ya maombi na maombi.
So this week I'll be at Masasi, so still I need your prayer.
Baada hapo nitaenda Arusha.
After Masasi, I will go to Arusha.
Kwa hiyo jisikie vizuri tu.
So just feel good.
Sambamba na hilo pia, lazima niweke ulinganifu kidogo Katika kipindi hiki ambacho tunaishi na changamoto mbalimbali,
Along with that, I have to balance. In this time when we are living with the challenges,
lazima tuwe waangalifu juu ya imani.
We have to be very careful with our faith.
Tusitetereke.
We should not be weird.
Jamani, mnanielewa eh?
Do you understand me?
Sasa nasimama hapa kama mtumishi wa Bwana.
So I stand here as the servant of God.
Lazima tuitetee imani.
We have to defend the faith.
Na ndio maana Yesu alizungumza katika Luka 18 mstari wa 8.
That's why Jesus talked in Luke chapter 18.
Akawa anawaambia wanafunzi wake, atakapokuja ataikuta imani duniani.
He told his disciples that when he will come back, will he see that faith?
Ina maana imani itashughulikiwa.
It means the faith will be disturbed.
Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kuishika imani.
So this time to abide with our faith.
Ndugu zangu, sio ninahubiri ile nimeambiwa niseme.
My beloved, I'm not preaching, but I've been told to say this.
Ahadi za Mungu ziko wazi.
The promises of God are open.
Ahadi za Mungu ziko wazi.
The promises of God are open.
Yaani tukiacha Biblia ina maana tumemkataa Mungu.
If we forget the Bible, it means that we have forget even God.
Na tusiliamini tena neno la Mungu.
If we don't believe, we don't trust in the word.
Zaburi 91 inazungumza wazi kuanzia sura 91 mstari wa kwanza hadi 16.
On Psalms 19 from verse 1 up to 16,
Inazungumza kwa habari ya ahadi ya ulinzi juu yetu.
It says about the promise of protection.
Mungu ameahidi kutuokoa na mitego yote na tauni haribuyo.
God has promised us to save us throughout the plague and all threats.
Mwambie jirani yako unasikia hii lakini
Tell your neighbor, do you hear this?
ameahidi kutuokoa na tauni ipitayo gizani. Yaani hata korona kama inapita gizani, hatutakufa sisi.
He has promised to save us through this plague and this corona.
Ndio Biblia.
That is Bible.
Basi tuiache, tusihubiri na wala tusiseme hii Biblia.
So we have to abide with the Bible.
Alafu anasema hivi mstari wa 4.
Also, he says on fourth page, Psalms 91,
Zaburi 91 hii. Atatufunika. Anaposema atatufunika, atatulinda maana yake.
He will cover us, He will protect us.
Ndio kimbilio letu.
He is our refuge.
Kwa hiyo hofu, hofu ya nini?
So the fear, why should you fear?
Acha kuogopa.
Take out fear.
Shetani ndio anayehubiri hofu juu ya dunia.
Satan is proclaiming fear.
Jamani, mnanielewa?
Do you understand?
Na Biblia inasema hofu ni dhambi.
The Bible says fear is sin.
Sisi sio watu wa kuogopa ogopa.
We are not the people to fear.
Na Mungu ametuambia tusiogope.
And God has said we should not fear.
Siku zote 365 amesema usiogope.
Every day throughout the year, we should not fear.
Mstari wa 5.
On verse 5,
Naweka vizuri hapa. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana.
You shall not fear, you shall not fear against any spear.
Mstari wa 6.
On verse 6,
Wala tauni ipitayo gizani.
Even that plague you.
Sikia, tauni ni magonjwa, nimehubiri sana hapa.
Plague is diseases.
Tauni ni magonjwa ya kuambukiza
Plague is diseases which are not cured.
yasiyotibika, yasiyo na dawa.
That which has no cure.
Anasema wala tauni ipitayo gizani, yani korona inayozunguka zunguka.
Even this COVID which is around us.
Mstari wa 10, ahadi hiyo.
On verse 10, that promise,
Anasema mabaya hayatakupata wewe,
all bad things will not be upon you.
wala tauni haitaikaribia hema yako.
Even that plague will not be close to your home.
Mabaya hayatanipata mimi, wala korona haitakaribia hema yangu.
All bad things not get to us. Even that COVID will not be close to our home.
Jamani, hili ni neno la
The word of God.
Tumeomba kwa miaka iliyopita, Mungu ametuponya.
We have prayed for the past years and God saved us.
Sasa hofu inatoka wapi?
And where this fear is coming from?
Sikiliza jirani yako, hofu inatoka wapi?
Where this fear is coming from?
Woga unatoka wapi?
Why are we afraid?
Muulize mwenzangu, umejaa hofu wewe.
Ask your neighbor why he is full of fear.
Sasa nieleze, kwa sababu nimeona watu wamejaa hofu tu kwenye mitandao, hofu tu,
Now, I'm speaking because I've found people, they are full of fear.
hofu.
On the social media, people are full of fear.
Jamani, sisi tuna Mungu, sisi tuna Mungu.
We have God.
Kitakachoangamiza mataifa mbalimbali ni nini? Kitakachoangamiza na magonjwa.
What will distract the nations?
Unajua, kama nilivyozungumza huko nyuma,
As I spoke last time,
tauni ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kuangamiza watu wanaokataa utawala wa Mungu.
the plague, it is a tool for God to distract those who are refusing him.
Ukisoma Biblia, alitumia tauni, magonjwa yasiyotibika,
He used plague to distract those
kuangamiza watu wasiotaka utawala wa Mungu
who were against God
na watu wanaotenda dhambi.
and those who are sinning.
Na maandiko yako kwenye Biblia mengi.
And the scriptures are there.
Kwa nini Mungu ataangamiza? Kwa sababu ya kiburi, jeuri, kukataa kumrudia Mungu na kutubu.
So God will distract because people, they are not
Watu wanaomkataa Mungu na kutegemea akili zao kuliko Mungu,
those who are leaning on their mind.
Mungu atakomesha akili zao.
God will deal with them.
Sikilizeni, sikilizeni watu wa Mungu.
Listen. Listen, people of God.
Kipindi cha Mungu hiki sasa hivi,
This time of God,
hata wajaribu kutafuta njia zozote za kudhibiti tauni hawataweza.
even if they will find some ways to protect from this COVID, they will not pass.
Lazima tujue kwamba Mungu anakomesha kiburi cha dunia cha ujanja ujanja.
We should know that God is dealing with this issue.
Na ndio maana Mithali 3 mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
That's why in Proverbs it says, do not lean on your own understanding, but you have to trust in God.
Sasa wanadamu wanapomkataa Mungu na kujifanya wajanja, watakwama.
So if you leave God, they will not pass.
Nasema hivi, kama unategemea ujanja utakwama.
If you depend on your own mind, you will fail.
Na Mungu anataka kukomesha kiburi cha dunia.
So God wants to punish us.
Kwa hiyo hii dawa ya tauni ya dunia hii
So this, the medicine for this plague, for this COVID, for the nation,
au kwa taifa ni toba tu. Tuache jeuri, kiburi, dharau.
it is repentance. We have to repent. We have to repent.
Sikilizeni, tukifika kufanya kiburi na kulidharau neno la Mungu,
If we don't repent
na kulidharau neno la Mungu, na kulikataa neno la Mungu, na kujifanya wajuaji.
and just don't and just forsake the word of God and feel ourselves much knowers,
Yaani kama mnajifanya wajuaji, mtakiona kitakachowapata.
will experience this punishment.
Nataka niwaambie, katika majanga ya tauni nimesema ni chombo cha Mungu kuadhibu dunia wanaomkataa Mungu.
I want to tell you, on this plague, it is a punishment from God to punish those who are rebuking God.
Haizuiwi kwa ujanja wala akili,
You cannot prevent this through your mind.
ni toba peke yake.
It is only repentance will save you.
Hapa hatuwezi kumung'unya, lazima tuseme ukweli.
We have to speak the truth.
Kwa hiyo kama iko toba katika nchi au katika dunia,
If there is repentance on the nation, we have to repent.
lazima itubiwe. Sasa sikiliza, nimalizie kwa hiyo.
Let me finish.
Tauni ni silaha kama nilivyosema ya maangamizi ambayo Mungu huitumia juu ya maadui zake au watenda dhambi wasiotaka kutubu.
The plague is a weapon for God to punish those.
Mfalme Daudi alifanya dhambi katika Israeli.
Example, the king